Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati Simba leo inashuka dimbani kuvana na Alliance, timu hiyo inakabiliwa na kibarua kigumu cha kumaliza mechi zake 14 zikiwemo za viporo kutokana na umbali kutoka eneo moja kwenda jingine. Karibu sana kupitia Dream Online TV, uweze kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada hapo unapokea taarifa zote mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter. You can call me Mr. 47 King, the next MVP, man in the business. Yo. Simba ina mtihani mgumu kupata matokeo mazuri katika mechi zake kutokana na ukaribu wa mechi moja hadi nyingine. Kwa mujibu wa ratiba inaonyesha Simba inacheza mechi zake kwa tofauti ya siku mbili au tatu, huku baadhi ya mikoa mingine italazimika kutumia usafiri wa basi. Simba inalazimika kucheza mechi zake karibu kwa kuwa ilikuwa ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya kutolewa na TP Mazembe DR Congo katika mechi ya robo finali. Timu hiyo inacheza na Alliance baada ya kumalizana na Kagera kabla ya wiki kuvana na KMC. Mechi zote mbili zitachezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Simba ilisafiri umbali wa kilomita 416 kwenda Mwanza ikitokea mkoani Kagera kupepetana na Alliance. Aprili 26 itacheza na KMC kwenye uwanja huo kabla ya kusafiri kilomita 218 kwenda kuvana na Biashara United Aprili 28. Biashara United na Simba zitacheza mechi ya kiporo ya mzunguko wa kwanza kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam. Simba ilisafiri kwenda jijini Dar es Salaam sana kilomita 1370 na Aprili 30 itakuwa uwanja wa Taifa kumenyana na JKT Tanzania. Pia Simba itasafiri umbali wa kilomita 826 kwenda Mbeya Mei 3 kucheza na Mbeya City ambayo siku tatu baadaye Mei 6 itavana na Prison kwenye uwanja huo huo. Mei 7 Simba itasafiri kwenda Dar es Salaam sawa na kilomita 826 na Mei 8 itavana Coastal Union uwanja wa Taifa. Ratiba inaonyesha Mei 10 itacheza na Kagera Sukari kabla ya Mei 13 kupepetana na Azam. Mei 16 itacheza na Mtibwa Sugar na baadaye Mei 19 dhidi ya Ndanda Football Club. Simba itasafiri Mei 20 kwenda Singida sawa na kilomita 696. Mei 26 kwa uwanja wa Namfua kucheza na Singida United. Mei 23 itarejea Dar es Salaam ambako itasafiri kilomita 696 kuikabili Biashara United. Mei 26 itakwenda Morogoro sawa na kilomita 192 na Mei 28 itacheza mechi ya mwisho kumaliza msimu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha Patrick Aussems baada ya kutazama vipimo pamoja na umbali ambao wanauchukua kufata ama kutafuta mechi zote hizo, kocha wa Simba Patrick Aussems amesema ratiba inatakiwa kuangaliwa upya kwa kuwa itakuwa inaobana kucheza mechi kila baada ya siku mbili, inaweza kuhatarisha afya za wachezaji. Naona kila mechi itakuwa ngumu kulingana na ratiba, lakini nitakuwa nafanya mabadiliko ili kupata nafasi kila mchezaji, wengine kupumzika ili kuendelea kuwa na hali ya ushindani kupata pointi tatu katika mechi zetu zote. Haya amesema Aussems. Shabalala ambao ni nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala amesema wachezaji watakuwa na kazi ngumu ya kushindana tofauti na mechi zao awali kwenye mashindano hayo. Hakuna namna ya ratiba imeshapangwa, wachezaji tutapambana kushindana kwa hali yoyote ili hii ndio kazi. Tutalazimika kufanya kazi katika mazingira magumu na mepesi pia. Mayai ambaye ni mchambuzi wa soka Ali Mayai amesema makosa yaliyofanywa na Simba ilipokuwa katika mashindano ya kimataifa, ingawa ilikuwa ni muda wa kupunguza mechi za viporo, wachezaji wao watachoka kutokana na wanasafiri umbali mrefu, hawatakuwa na muda wa kutosha kupumzika, kufanya mazoezi. Kwa maana hiyo, naona mechi zao zitakuwa ngumu zote. Kama wasipokuwa makini, wanaweza kujikuta katika wakati mgumu kupata pointi tatu. Haya amesema Ali Mayai. Kuhusiana na daktari wa timu, daktari wa mifupa wa hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha MOI Paul Merle amesema kitaalamu klabu zinatakiwa kuwa na wataalamu wa kuwafanyia wachezaji marejesho ya kiafya, yani recovering, ili kurudisha hali zao za misuli ya mifupa kwa kuweza kushindana katika mechi nyingine. Kiafya ya muda mwingi ni bora wachezaji kucheza mara kwa mara, kwani amekuwa katika hali ya ushindani kama wenzetu Ulaya wanavyofanya, lakini miundombinu ya usafiri huwa ndio tatizo. Lakini Simba njia nyingi za kukabiliana na hilo, kufanya mabadiliko katika kutumia wachezaji, ndiyo maana walisajili wachezaji 27. Amesema Merel ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya tiba shirikisho la soka Tanzania TFF, yaani alikuwa miongoni mwa waganga wakuu pia ambao alishia kukandarasi katika kuweza kuwasimamia wachezaji na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia Dream Online TV. Kwa kusubscribe bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele uweze kupokea taarifa zote mbalimbali tunazojaliwa kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza ukaniita Mr 47 King the next MVP. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na hai kupitia hapa Dream Online TV.